Nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais, Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS kwa kazi kubwa ya ubunifu mnayoifanya ya kuibua miradi mbalimbali ili kurahisisha ustawi wa jamii katika masuala mbalimbali ya kijamii na kiuchumi. Ninaamini barabara hizi zinapokwenda kufunguka, hakika uchumi unakwenda kukua zaidi ya maradufu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupongeza sana. Kipekee niseme nilikuwa na bahati ya kumwakilisha mkuu wa mkoa wakati wa kutiliana saini kati ya serikali na wakandarasi jijini Dodoma, na barabara zote ambazo ziko katika mtindo huu nilizishuhudia saini zikitiwa pale Dodoma, ikiwemo na barabara hii ya Maswa, Sibiti, Haydom, Mbulu na Karatu. Kwa hiyo ninawashukuruni sana. Nadhani Tanzania inakwenda kufunguka kwa mtindo huu. Lakini kipekee niseme sisi wilaya ya Maswa tunashukuru kwa sababu tuna Mheshimiwa Rais alitoa fedha za kujenga standard SGR kutoka Isaka mpaka Mwanza, na kituo chetu kikubwa kiko Malampaka, ambapo tutakuwa na dry port kwa ajili ya kushusha mizigo ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kenya, Bariadi, Meatu na kadhalika. Kwa hiyo tunaona barabara hii itakuwa na mchango mkubwa sana kwa uchumi wa wanamaswa pamoja na mkoa wa Simiyu kwa ujumla. Lakini pia katika wilaya yetu ya Maswa, halmashauri ya wilaya imejenga kiwanda kikubwa cha chaki ambacho nafikiri kwa Tanzania hakipo, hata Afrika Mashariki na Kati hakipo. Tunatarajia kuanza uzalishaji hivi karibuni. Kwa hiyo barabara hii itatumika sana katika kusafirisha chaki zitakazokuwa zinatengenezwa katika kiwanda chetu cha Maswa, kwa maana ya kwenda kaskazini kwa upande wa reli, kwenda kati na kusini. Kwa hiyo ni mwarobaini wa kuharakisha usafirishaji wa products zetu ambazo tutazizalisha. Lakini pia katika wilaya yetu ya Maswa tumeahidiwa na tuko kwenye process ya kujengewa kiwanda cha bidhaa za vifaa tiba na MSD. Kiwanda ambacho kitakuwa ni kiwanda pekee katika Tanzania. Kitajengwa hapa Maswa kwa ajili ya kutengeneza vifaa tiba vinavyotokana na raw materials za pamba. Kwa hiyo ukizungumza POP na kadhalika na kadhalika zitatoka hapa. Kwa hiyo barabara hii itakuwa ni majibu ya usafirishaji wa hizo raw materials kwenda sehemu mbalimbali ya Tanzania. Lakini pia sisi ni wazalishaji wa pamba. Unaposema pamba inazalishwa katika mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa ni mojawapo katika uzalishaji. Na actually Maswa na Meatu ndo zina kwenda pamoja katika uzalishaji mkubwa. Mwaka huu inaweza ikalidi Maswa, mwaka mwingine ikalidi Meatu kutokana na hali ya hewa ya wakati huo. Kwa hiyo barabara hizi zitatusaidia sana. Lakini pia wananchi kusafiri. Sasa hivi hatuna usafiri maalum wa public, sei mabasi ya kusafirisha abiria kutoka Maswa kwenda njia hii ya Arusha. Tuna Land Rover, Land Cruisers ambazo ndo zinachukua abiria kupitia kwenye barabara hii mpaka Arusha. Kwa barabara hii ikifunguka, maanake abiria watakuwa wanasafiri kwa urahisi zaidi kwenda Arusha, ambapo itakuwa ni chini ya masaa 4 kutoka Maswa kwenda Arusha kufanya shughuli na kurudi.
Lakini pia barabara hii inaunganishwa na mji wa na jiji la Mwanza. Kwa maana kuna barabara kutoka Mwanza kuja Malampaka kuja Maswa na kunyosha moja kwa moja kwenda Arusha. Kwa hiyo tunatarajia barabara ikikamilika, abiria na bidhaa mbalimbali zitasafiri kutoka Mwanza kupitia Maswa kwenda Arusha. Lakini si hivyo tu, watasafiri kutoka Mwanza kupitia Maswa kwenda Meatu, kwenda Sibiti na kwenda Singida. Itakuwa ni njia rahisi ya kwenda Dodoma na kwenda Dar es Salaam kuliko kuzunguka Shinyanga, Igunga na kadhalika. Na wananchi wameufurahia mradi huu. Baada ya serikali kutiliana saini na mkandarasi mwezi Juni, actually tumewaambia wananchi na wanajua kwamba barabara hii itatengenezwa. Kwa hiyo wao wanasubiri tu tuone kama tulichoambiwa kitatekelezwa. Kwa hiyo kwa kusema hivi, sisi kama viongozi wa serikali tunashukuru kwa kutuheshimisha, kwa sababu kile tulichowaambia wananchi watakiona utekelezaji wake kama mlivyokuja. Sasa hivi watakuwa wanauliza, hivi pale kwa mkuu wa wilaya kuna nini? Watu watasema uongo uongo na nini na nini, lakini mimi nikitoka hapa nitaenda kuwaambia ni nini ambacho kinajiri. Lakini kipekee ni washukuru kwa ubunifu ambao umeufanya wa kuifanya hii barabara itengenezwe kwa uharaka zaidi, kwa kuigawa katika section. Kwa sababu kama mngesema barabara ianze Karatu kuja Maswa, sisi tungepata wa mwisho. Ama mngesema ianze Maswa kwenda Karatu, wenzetu wa upande ule wangepata wa mwisho. Lakini kwa jinsi ambavyo mmebuni kwamba barabara ianze huku, ianze huku, ianze katikati, wakutane, ninaamini wakandarasi wetu watakamilisha barabara hii kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo niwashukuruni sana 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 sana. Niwaondoe hofu kutokana na uwizi ambao unaweza ukatokea wakati mkandarasi anafanya kazi. Mimi kama mkuu wa wilaya nina uzoefu mkubwa kwa shughuli hizi kubwa zinazofanyika katika wilaya yetu. Kwanza nimesimamia sana juu ya vifaa ambavyo wenzetu wa SGR walikuwa wanavitumia. Uwizi unakuwepo, lakini tuna udhibiti kwa kiasi kikubwa kutokana na uzoefu tulionao. Lakini hapa wenzetu wa China walikuwa wanajenga barabara ya bypass hapa ya kilomita karibu 11.3. Kwa hiyo tumeisimamia vizuri na uwizi ulikuwa haupo. Kama upo ni uwizi mdogo mdogo ambao kwa kweli wakati mwingine huwezi ukauzuia. Ila tunahakikisha hakuna kitu kinachoweza kutokea kikubwa. Kwa tukishirikiana tunaweza kuokoa na mkandarasi akafanya kazi kwa utulivu na amani, na kazi yake akaitekeleza kwa wakati na value for money ikaonekana. Kwa upande wa kilomita za wilaya yangu ambayo nimesema na nimemention vijiji hivyo, ninaweza nikasema popote ambapo mkandarasi au nyinyi mtaridhika kuweka kambi katika njia hiyo, sisi miundombinu yetu ni mizuri. Lalago tuna maji ya bomba ambayo yanasimamiwa na mamlaka yetu ya mji wa Maswa, lakini pia Sangamwalugesha, kile kijiji chetu cha mwisho kinachopakana na Meatu, pia tuna maji ya bomba. Lakini pia kijiji cha Mbaragane tuna maji ya bomba. Kijiji cha Isagenge kina maji ya bomba, kijiji cha Zabazaba kina maji ya bomba, nisahau kukimention. Kwa hiyo barabara yote hii tuna miundombinu na huduma za maji eneo lote hili. Lakini pia tuna sehemu nyingi zenye mawe ambazo kama yatakuwa na sifa mnaweza mkajenga kware kwa ajili ya barabara zetu. Nafikiri mtakapoendelea kuangalia, mtaangalia mazingira jinsi yalivyo. Kwa kweli sisi wilaya Maswa na mkoa wa Simiyu kwa ujumla tuna utajiri wa madini mawe.
Labda akose sifa tu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kama nilivyosema awali, mimi kama mkuu wa wilaya na uongozi mzima wa wilaya tutawapeni ushirikiano mkubwa ili kuhakikisha kazi hii ambayo mtaianza itatekelezeka bila matatizo.
Tumeanza harakati za ujenzi wa barabara inayoanzia hapa mwanzo wa mradi Maswa njia panda. Tuanzia hapa. Kwa hiyo Maswa njia panda inaenda Lalago, inaenda Sibiti River, Haydom, Mbulu hadi Karatu. Urefu wa mradi utakuwa ni kilomita 339. Kwa hiyo hii sehemu ya kwenu hii inapitiwa na huo mradi, na tunatumaini sana kwamba huu mradi utawanufaisha. Tumesikia mengi kutoka kwa mkuu wa wilaya kiuchumi na kijamii. Tumesikia challenge mnazozipata za kuinua uchumi wenu binafsi na uchumi wa taifa kwa kukosekana barabara madhubuti. Kwa hiyo hii barabara itapita hapa. Tunachotaka ni ushirikiano wenu, na ushirikiano wenu ni nini? Ni nyinyi wenyewe mtaijenga hii barabara. Atakuja mkandarasi, lakini nguvu kazi yote inatoka hapa Tanzania. Ni takribani ajira 1000 za Watanzania zinatarajiwa kuwepo katika mradi huu. Mkandarasi huyu hapa mnamuona, sawa? Hawa ni CCCC, ni majiant, ni wakandarasi wakubwa sana na wazuri sana, na tumeongea na mkuu wa wilaya jinsi ya kuhakikisha kwamba hata zile interest zenu wakati wa utekelezaji wa mradi zinakuwa protected na mkuu wa wilaya na sisi na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo ufanisi wa kazi hii utategemeana sana na mchango wenu, sawa. Tunawategemea nyinyi sana. Najua mna shughuli nyingi za kijamii, za kiuchumi. Mnaweza mkawa mnasafirisha samaki kutoka hapa kupeleka Arusha kwa urahisi. Kuna mazao ya pamba, nasikia kuna viwanda vya madawa vitajengwa hapa. Kuna kiwanda cha chokaa cha chaki. Kwa hiyo chaki zitakuwa zinasafirishwa hapa. Kwa hiyo italeta ufanisi mkubwa sana katika kuinua uchumi wa Maswa. Kwa hiyo tunachotaka kusema tu, tunaomba ushirikiano wenu.
Cha msingi kama wananchi wa Maswa katika mradi sehemu yetu, tuhakikishe tunakuwa waaminifu, tunamuunga mkono rais. Kazi hii inafanyika bila hujuma yoyote ya mali ambazo atakuwa anazitumia mkandarasi wakati wa ujenzi. Tuko pamoja? Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, tusiwe na doa hata kidogo. Hii maana yake ni kumheshimisha Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, ametuheshimisha sisi.
Kwa jina naitwa Swaibu Makena Masunga, mkazi wa hapa Maswa njia panda. Hapa huu mradi tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi mzuri sana kwa kuunganisha hii wilaya na mikoa jirani ambayo iko pembezoni mwetu hapa. Tunachohitaji ni usimamizi tu, tutashirikiana na hao watakao kuwepo mpaka mradi wetu kukamilika. Barabara kweli ilikuwa barabara mbaya ya changarawe ambayo ilikuwa na changamoto nyingi sana. Wakandarasi walikuwa wanapita pita wanakwangua mawe, baadaye wanaweka vifusi vingine, lakini ilikuwa ni hatari sana kwa magari yetu, ilikuwa ni yanaharibika mara kwa mara. Tutanufaika kibiashara sababu kule mbele yetu kule kuna bwawa, maeneo ya Sibiti Meatu kule kuna bwawa la samaki. Sasa tutakuwa tunafuata kwa urahisi sana kuleta kwenye hii wilaya kuunganisha hayo mazao yatakao kuja hapa.
Kwa majina naitwa George Ruzuba, ni mkaaji wa wilaya hii ya Maswa. Mradi huu wa barabara ya Maswa Sibiti mpaka mkoa wa Arusha tumefurahi sana, tumeupokea kwa moyo mmoja. Hii barabara itatunufaisha kiuchumi pamoja na kibiashara zaidi. Tulikuwa na changamoto hapo nyuma, hii barabara kwa namna moja au nyingine, kwa usafiri wa kutoka Maswa kwenda Arusha ilikuwa ni shida.
Mpaka uzunguke Shinyanga, upite Singida ndio uende Arusha. Lakini kwa sasa ikipatikana hii barabara itakuwa ni rahisi sana kupita hapa Meatu mpaka mkoa wa Arusha. Pia itatunufaisha hata wakaaji wa wilaya hii kutembelea mbuga zetu za wanyama kuzifikia kwa urahisi zaidi. Mimi nampa pongezi sana rais wetu kwa kutupatia barabara hii ili itunufaishe sisi wanamaswa pamoja na wakaaji wa wilaya zetu za jirani kama wilaya ya Kwimba, wilaya ya Misungwi kwa kupata urahisi wa kupita hapa kwenda mkoa wa Arusha. Mimi naahidi ulinzi na usalama katika ujenzi wa barabara hii tutausimamia kwa hali na mali. Kila mmoja wakaaji wa wilaya hii watakaopata fursa ya kuingia kwenye mradi huu wawe walinzi katika mradi huu.